Mimi kwa majina naitwa Steven Adili, ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi benki ya CRDB. Na kwanza nifurahi sana kwamba mmefika salama wote. Niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru sana wateja wetu ambao wapo. Lakini vile vile niombe kwa umakini na kushukuru sana, niwashukuru sana kwa Watanzania wote ambao wameendelea kutumia benki ya CRDB na vile vile wameendelea kutumia sim banking katika kufanya miamala yao. Leo hii tuko hapa kuweza kumtangaza mshindi wetu wa mwezi uliopita, yani mwezi wa sita, ambaye anaenda kushinda Toyota IST ambayo ina full bima, lakini vile vile ina full tanki kwa maana ya mafuta. Na kitu ambacho tumekifanya katika Mzigo Promotion, baada ya kuboresha sim banking application pamoja na USSD, tumewezesha Watanzania kufanya miamala yao yote ya kifedha kwa urahisi mkubwa sana. Na ni benki ya kwanza ambayo inamwezesha mteja kufungua akaunti yake yeye mwenyewe akiwa yuko nyumbani, akiwa yuko bichi, ikiwa ni usiku ama ni mchana. Sasa hivi hakuna kuwahi benki, wakati wowote benki yako iko mkononi kwako. Lakini vile vile tumewawezesha Watanzania kuweza kulipia bima kwa kutumia simu yake ya mkononi. Hauhitaji kwenda kuunga foleni, sijui kupanda daladala. Kwa simu yako tu ya mkononi unaweza ukanunua bima na ukaanza kutumia ile bima pale pale. Hatujaishia hapo. Pamoja na kuweza kutuma pesa kwenda mitandao mingine, pamoja na kuweza kutuma pesa kutoka kwa mteja mmoja wa CRDB kwenda kwa mteja mwingine wa CRDB, pamoja na kuweza kulipia bili nyingine nyingi kama umeme, maji, kuweza kulipia kodi ya serikali na vitu vingine vingi, benki ya CRDB imejizatiti vizuri sana kuhakikisha ya kwamba mteja anamalizia shughuli zake zote za kibenki kwa kutumia simu yake ya mkononi. Lakini tumeboresha zaidi kwamba mteja anapokuwa anaenda kwa wakala hana haja ya kutumia vitu vingine vyovyote, ni simu yake ya mkononi tu inatosha. Anaweza kutoa fedha kwa wakala kwa kutumia simu ya mkononi. Na anapokuja branch pia hatakiwi abebe viambatanisho vingi kama zilivyo benki zingine. Benki ya CRDB unahitaji simu yako ya mkononi peke yake iliyounganishwa na sim banking kuweza kufanya miamala hata ukiwa ndani ya benki. Kwa hiyo sim banking application pamoja na USSD imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba wakati huu wa corona hauna haja ya kutoka nyumbani, hauna haja ya kwenda kuunga foleni, hauna haja ya kushika pesa mkononi na ile pesa ikaenda kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ukiwa na simu yako ya mkononi unaweza ukafanya malipo yote. Lakini vile vile tumeleta bidhaa mpya ambayo inaitwa Lipa Hapa, ambayo kwa kutumia simu yako ya mkononi ukiwa umeenda petrol station, umeenda kununua nyanya, umeenda kwa Mangi Shop, unaweza ukatumia simu yako ya mkononi kufanya malipo. Na vile vile haya malipo ambayo tunayafanya sio tu kwa wateja wa CRDB, hata ukiwa mteja wa kwenye mitandao ya simu unaweza ukalipa kwa kutumia lipa namba ya benki ya CRDB. Na hii promotion ambayo tulianza mwezi wa pili, hii promotion itaendelea na kila mwezi kuna mteja mmoja atajishindia gari. Ni kila mwezi, achana na benki zingine ambazo labda kuna gari moja ama sijui vipi. Hii ni kila mwezi, kila mteja mmoja atajishindia. Lakini vile vile tuna wateja 10 kila siku. Wateja 10 ambao watajishindia 30,000 kila mmoja, na wateja watatu ambao watajishindia 100,000 moja kila mmoja. Hii ni kila siku. Kwa hiyo kama hauna akaunti na benki ya CRDB, hakikisha unafungua akaunti ya CRDB, unajiunga na sim banking na unaanza kutumia sim banking katika miamala yako ya kila siku. Na kushinda ni rahisi. Unataka utumiwe pesa, mwambie mtu akutumie kwa benki yako ya CRDB. Unataka kulipia umeme, lipia kwa akaunti yako ya CRDB. Unataka kulipia maji, fanya hivyo hivyo. Unataka kutuma pesa kwenda kwa mtu yoyote, tumia akaunti yako ya CRDB kufanya hayo malipo. Ni rahisi kwa sababu hii sio bahati nasibu. Mtu anayefanya miamala mingi ndiye anayeshinda. Kwa hiyo mshindi wetu tutakayemtangaza leo ni yule ambaye amefanya miamala mingi katika mwezi huu wa sita. Mwezi huu wa saba kuna mshindi mwingine.
Mbali na hawa washindi ambao wanajishindia kila siku 30,000 na laki moja moja, kuna mshindi mwingine ataondoka na gari. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote kwamba wakimbize miamala, wafanye miamala mingi zaidi kwa kutumia CRDB Bank, kwa kutumia sim banking katika kufanya shughuli zao za kifedha.
Mimi naitwa Kevin Mariki Ngao wa CRDB na mimi ndo mshindi. Nimeshinda kutokana na natumia sana sim banking katika maisha yangu ya kila siku, katika biashara, katika mambo yangu ya kijamii. Huwa natumia sim banking kufanya miamala kama ya kununua luku, kulipia Dawasco, kulipia bajaji, kulipia Uber, yani kila kitu ambacho kinahusu maisha yangu ya kila siku. So naishukuru sana CRDB. Na washauri wa Tanzania watumie sana sim banking kwa sababu inarahisisha maisha.
Kwa majina naitwa George Atera, ni meneja wa biashara wa kanda ya Mashariki na Pwani. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wote ambao wameendelea kushiriki na sisi kufanya biashara na sisi benki yetu ya CRDB. Kwa kusema ukweli, kwetu sisi ni faraja kubwa sana kuona Watanzania wakiendelea kuiamini benki yao ya CRDB. Ni benki ambayo ni kubwa sana na ambayo ina huduma nyingi nyingi za kisasa zaidi. Kwa siku ya leo ambapo tunakwenda kumkabidhi mshindi wetu ambaye ameshinda gari kwenye kampeni yetu ya Sim Banking, ningependa sana kuwakumbusha Watanzania waendelee sana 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 kutumia huduma yetu ya Sim Banking. Na niwaombe niwakaribishe sana katika maonyesho haya ya 45 ya Sabasaba ambapo benki yetu pendwa ya CRDB tuna benki yetu, tuna branch yetu kubwa ambayo iko hapa kwa ajili ya kutoa huduma zote za kibenki. Niwashukuru sana waandishi wa habari, nimshukuru sana Kevin ambaye ni mshindi wetu, niwashukuru Watanzania wote kwa kuendelea kuiamini benki yao ya CRDB na kuendelea kuitumia kama benki yao pendwa hapa nchini.